Yeah. Let them niggas talk, man. Sellers, we make money, bro. Sure.
E bwana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa game ama kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo mwanamuziki Harmonize ameposti clip hiyo akiwa amebeba blungutu la pesa, yani mamilioni ya pesa hayo. Mtazamaji, kama unavyoona, nadhani umetamani kabisa pesa hizo ama blungutu ambazo amezibeba mwanamuziki Harmonize. Harmonize bwana ameposti hiyo clip na kuandika ujumbe mrefu kwelikweli, na hii ni baada tu ya clip ambayo ilimuonyesha mwanamuziki Harmonize kunyanyuka kwenye meza yake pale Ikulu na kumfata mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao na kwenda kumpa mkono, na nadhani wengi mmeona ile clip. Diamond alimpa mkono ama aliupokea mkono wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Sasa ujumbe ambao Harmonize ameuandika hapo mtazamaji, ni vyema ni kusomee huo ujumbe ambao Harmonize ameuandika baada ya kukutana ama kuonana face to face na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Na imepita miaka mingi ama miaka kadhaa imepita sasa baada ya Harmonize kung'atuka pale kwenye record label ya WCB ambayo inasimamiwa na mwanamuziki Harmonize Take Two, record label ya WCB ambayo inasimamiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Harmonize alitozwa milioni 600 wakati anang'atuka pale kwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Sasa nikusomee hapa ujumbe ambao Harmonize ameuandika baada ya kukutana na Diamond Platnumz pale Ikulu kwenye ifutari ambayo iliandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Harmonize ameandika hivi, anasema kwamba my last post before I turn to 30 years of my life. I just wanna thank everyone for supporting my music journey. Anasema kwamba 8 years in the game and still number one. Usitegemee kuniona nikifanya the same. Nimechagua kuyakataa mabaya na kuyaendeleza mema. Harmonize hataki ubaya na mtu. Harmonize anasema kwamba ameamua kuendeleza mema kila itwapo leo, hataki ubaya na mtu. Harmonize huyo ameandika hapo. Lakini pia anasema kwamba na mimi sikuzaliwa kuja kushindana wala kugombana. Nadhani umeelewa hapo. Harmonize anasema kwamba hajazaliwa kuja kushindana wala kugombana. Ameeleza ujumbe ni mrefu mtazamaji, nitaendelea kukusomea mwanzo mpaka mwisho huu ujumbe ambao Harmonize ameuandika baada ya kukutana na kupeana mikono na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao. Ameendelea kusema hivi, anasema kwamba mapenzi ya watu wote yamefanya tuwe na, anasema kwamba mapenzi ya watu wote yamefanya tuwe number one record label Konde Gang. Umeelewa hapo kwamba mapenzi ya watu wote ndiyo yamepelekea record label ya Konde Gang kushika nafasi ya kwanza Tanzania nzima. Kama unavyofahamu ni kwamba Tanzania kuna lebo nyingi kwelikweli ambazo zinasimamiwa ama zinamilikiwa na wasanii mbalimbali, lakini record label ya Konde Gang ambayo ni lebo ya Harmonize, lebo hii aliifungua baada ya kung'atuka pale kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, na lebo hii bwana sasa hivi ina mwanamuziki mmoja ambaye ni Chinga, yani Ibra, baada ya Angela, Chidi, Kili, Country Boy, Country Wizzy kung'atuka pale kwenye lebo ya Konde Gang, sasa hivi amebaki Ibra. Lakini pia anasema kwamba wakati huu moyo wangu umejawa na furaha sana, najiona Namuona Konde Boy mpya mwenye miaka 30, kwamba sasa hivi Harmonize anajiona new Konde Boy mwenye miaka 30, kwamba sasa hivi Harmonize ametimiza miaka 30 ya umri wake na kesho ndiyo birthday yake Harmonize. Lakini pia ameendelea kuandika, anasema kwamba hagombani, hana kinyongo na yeyote. Jamani, sikilizeni hapo, ameandika nani? Harmonize anasema kwamba yeye hana kinyongo na wala hagombani na yeyote. Ndio maana jana aliamua kunyanyuka mezani kwake na kumfata mwanamuziki Harmonize Take Two na kumfata mwanamuziki Diamond Platnumz na kumpa mkono kama vile ni ishara ya upendo na ushirikiano katika game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini pia ni heshima kuwaheshimu na kuwajali watu ambao walikufuta matongotongo kipindi bado hujapata jina kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia ujumbe ni mrefu ambao Harmonize ameandika, anasema kwamba maana chuki zimekaa miaka kibao na hatujafikia kufanya makubwa wanayofanya wenzetu Nigeria. Umeelewa hapo? Harmonize anasema kwamba chuki siku zote chuki hazijengi. Kama unavyoona wa Nigeria hawana chuki, ndio maana wamefika mbali kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo Harmonize juzi ama jana aliamua kumaliza bifu na maneno ambayo yalikuwa yakizungumzwa kuhusu bifu lake na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba yeye ameshamaliza bifu, hazijengi, bifu hazisaidii chochote, na ndio maana wa Nigeria wanashirikiana kwenye game na sasa hivi wako mbali kweli kweli, na kama mnavyoona Chris Brown anafanya ngoma ama kolabo na mwanamuziki Davido. Hiyo yote ni kwamba ushirikiano na kutokuwa na bifu katika harakati za game ya muziki. Lakini pia anasema kwamba ifike muda tujaribishe upendo, tuone nguvu yake. Mambo ni mazito kweli kweli. Na kama uamuzi huu haupendezi Mungu, basi mawazo ya wachache hayo yanaweza kuwa sawa, ila kama ni jambo la kumpendeza Mungu basi ni neema, basi ni kwa neema ya Ramadhani. You are going to see on Billboard chart. Umeelewa hapo? Inshallah, akasema kwamba amen. Konde Boy call me number one. Konde Gang akasema kwamba pia Ibra to the world, new music tomorrow, it is my birthday. Huo ndio ujumbe ambao mwanamuziki Harmonize ameandika baada ya kukutana na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao na kupeana mikono. Anasema kwamba ni vyema tumalize chuki, chuki hazijengi, chuki hazisaidii na wala hazina manufaa yoyote kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Japo wengine wanasema kwamba Harmonize amemaliza kabisa bifu na hii ndio kitu ambayo itapelekea mziki kudumaa. Ndo ujumbe ambao ameuandika mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Nimeona pale pia kuna comment ambayo ime take two. Nianze pia hapo number 1.
Lakini ukija Konde Gang huwezi kukuta taarabu. Taarabu ukienda upande wa pili utazikuta. Ila pale sasa hivi taarabu hamna.
Upande wa pili wapi sasa mwanangu?
Upande wa pili kule, upande wa pili kule. Upande wa pili kule.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.